Faida za maisha matakatifu. The benefits of holy living. Faida za maisha matakatifu. Tumeanza kaka?
Nishaanza.
Yeah. Faida za maisha matakatifu. Lengo la somo, kila somo lazima liwe na lengo. Lengo lake, malengo yako kadhaa. Lengo la kwanza ni kukufunulia kwa neno la Mungu faida za kuishi maisha masafi na ya ukamilifu, na nini unakosa endapo unaishi kinyume cha utakatifu, au kwa lugha nyepesi unaishi maisha ya dhambi. Kama unaishi maisha ya dhambi unakosa nini, au unamisi vitu gani ambavyo ni vya muhimu kwenye maisha? Hilo ndio lengo la kwanza, kuonesha faida na kuonesha hasara za kutoishi maisha matakatifu. Faida za kuishi maisha matakatifu na hasara za kutoishi maisha matakatifu. Lengo la pili ni kukuchochea. Lengo la pili la somo, andika, kukuchochea kuongeza bidii ya kuishi maisha ya utakaso kila siku. Kukuchochea kuishi maisha ya utakaso kila siku, kwa sababu ukigundua faida ya kitu, hakuna asiyetaka kuwekeza kwenye faida. Kuna ambaye anataka kuwekeza kwenye faida? Siku zote watu wanafanya biashara yenye faida. Biashara sio kuwa na faida, watu wanaita biashara kichaa. Wanadai biashara za faida ndio ambako wanaweka nguvu zao, muda wao, ujuzi wao. Kwa hiyo ukigundua kwamba utakatifu unalipa, ni rahisi kuwekeza nguvu zaidi kuliko ulivyokuwa unachukulia hapo kabla. Imeeleweka vizuri kabisa? Sawa. Lengo la tatu la somo hili, somo la faida za maisha matakatifu. Lengo la tatu ni kupitia neno hili roho ya utakatifu iingie ndani yako kuanzia leo, kwa sababu maneno yote ambayo yanatoka kwenye kinywa cha Yesu au maneno ya Mungu, maneno yale ni roho na ni uzima, kwa mujibu wa Yohana 6:63. Maneno haya ni yasemayo ni roho na ni uzima. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu lililovuviwa na Roho Mtakatifu, lina uwezo wa kuingiza aina fulani ya roho ndani yako. Kama ambavyo ukikaa ukasikiliza nyimbo za Bongo Flava hizi za ngono, zinaa, zinasifia zinaa, ghafla unapokea roho ya uzinzi, roho ya tamaa na shauku ya kufanya majaribio yalichokuwa ukisikia kiimbwa. Kadhalika unaposikia neno la utakatifu, lina impact, linaingiza ndani yako utakatifu, nguvu ya kuishi hayo maisha ambayo umeyasikia. Sema amen.
Amen.
Sasa bila kupoteza muda, tuende kwenye faida za maisha matakatifu. Faida ya kwanza ya maisha matakatifu ni uhakika wa ushirika na Mungu. Uhakika wa ushirika na Mungu. Uhakika wa ushirika na Mungu. The assurance of fellowship and communion with God. The assurance of intimacy, communion and fellowship with God. Uhakika wa ushirika na nani? Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12 mstari wa 14. Maneno ya Mungu yanasema namna hii: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi?
Wote.
Na huo utakatifu ambao pasipo huo nini? Utakatifu, hakuna mtu atakayemuona Bwana au atakayemuona Mungu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atakayemuona Mungu. Utakatifu ndo geti, ndo mlango ambao ukitaka kwenda upande wa pili Mungu aliko lazima upitie hapo. Hakuna njia nyingine, sio sadaka, sio wingi wa maombi, sio michango, sio mambo mazuri unayotenda huku nje. Utakatifu ndo mlango pekee wa kufanya uanze kuexperience uwepo wa Mungu na nguvu zake.
Uanze kuona yale yaliyoandikwa kwenye Biblia yakitimia kwenye maisha yako. Holiness is the gateway to the presence of God. Holiness is the gateway to the presence of God. Utakatifu ndo mlango wa kuendea uwepo usiomithilika, usiotamkika na usiopimika wa Mungu. Sasa maandiko yanaposema kwenye kitabu cha Waebrania 12:14 ya kwamba pasipo huo utakatifu haiwezekani kumuona Mungu. Maana yake kwa lugha nyepesi anatujaribu kusema, anaposema kumuona Mungu, maana ya kwanza anaongelea kumuona Mungu siku ile ya mwisho na kuishi naye milele inahitaji nini? Utakatifu. Hakuna atakayemuona Mungu na kuishi naye milele bila nini? Utakatifu. Pasipo huo hakuna mtu atakayemuona. Imetumika neno atakaye, ikimaanisha wakati ujao. Yeyote aliye na mpango na lengo la siku moja kuishi na Mungu, kinachokufungulia mlango huo na kinachokupa uhakika ya kwamba siku moja ataishi na Mungu ni maisha matakatifu. Namba mbili, maana ya pili ya kumuona Mungu inamaanisha hakuna atakaye experience uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, neema ya Mungu na utendaji usiokuwa wa kawaida wa Mungu bila utakatifu. Hakuna atakayeona nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu, neema ya Mungu na utendaji usiokuwa wa kawaida wa Mungu maishani mwake isipokuwa amelipa gharama ya kitu gani? Utakatifu. Kwa hiyo Mungu yupo na yupo kila mahali, na kila mtu anajua kwamba Mungu yuko kila mahali. Mungu yuko kila, watu wanamuita omnipresent, omnipresent God. Mungu aliyeko kila mahali, yuko hadi kuzimu, kwa taarifa yako. Ila shetani na watoto wake wameshindwa kutake advantage ya uwepo wake. Mungu yupo hadi gerezani, lakini wafungwa waliofungwa wameshindwa kutake advantage ya uwepo wake. Ni Paulo na Sila pekee waliojua kwamba hata huku yupo na wakatake advantage ya uwepo wake. Mungu yupo hadi gerezani, yupo hadi kaburini, na ni maiti chache zimewahi kutake advantage ya uwepo wa Mungu kaburini. Mojawapo ni maiti ya yule mtu aliyekuwa anakwenda kuzikwa, alafu jeshi likawa linakuja kupigana na Israeli. Walipoliona jeshi wakasema tutakufa na maiti, huyu ameshakufa, hakuna lake, tupa tujiokoe sisi. Walipotupa, bahati nzuri wakamtupa kwenye kaburi la mtu aliyetembea na Mungu katika utakatifu. Kaburi la mtu aliyetembea na Mungu katika nini? Kaburi la mtu aliyetembea na Mungu katika nini? Mtu huyu anaitwa Elisha. Hilo kaburi hakukuwa hata na mwili wa marehemu, kulikuwa na mifupa ya marehemu, mifupa ya mtu mtakatifu. Elisha hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu mtakatifu. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Wafalme wa Pili 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa ngapi? Wa 10. Maandiko yanasema hivi: Elisha alikuwa akipita katika mji mmoja unaitwa mji wa Shunami, na mwanamke mmoja Mshunami akamuona, akamuomba, akasema kila utakapokuwa unapita kwetu, naomba uwe unapumzika hapa, unakula, unaoga, una nini, tunakutengea chumba, tumeweka na taa, wewe unapumzikia hapa, usiende kwa mwingine. Kwa muda wote ambao Elisha alikaa nao, ambao hujatajwa ni miaka mingapi, maandiko yanasema yule mama aliobserve, alifanya uchunguzi wake, akamwambia mume wake, mimi ninaona ya kwamba mtu huyu anayepita hapa kwetu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Elisha hakusema mimi ni mtakatifu. Watu wali observe. Utakatifu wa kweli haujipigii debe. Utakatifu wa kweli haujisemi. Watu wanakusema, watu wanakutaja. Ndio maana Yesu aliwauliza wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Mathayo 13, 16, Mathayo 16 mstari wa 13 na kuendelea. Mathayo 16 mstari wa 13 na kuendelea. Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, Je, watu wananisema mimi kuwa ni nani? Watu wananisema mimi kuwa ni nani? Unapotaka kusafiri katika safari ya utakatifu, moja kati ya mambo ambayo unapaswa kuyajali ni watu wanakusema wewe ni nani. Watu wengi wanasema thamani ya wokovu wangu anayejua ni Muumba, nikisema nimeokoka mbona hamnielewi, nikisema nimependwa mie mbona mwanishangaa. Mwingine akasema nimeokoka mimi nalitaja jina lake Yesu, asiyeamini huyo ni pepo. Mtu amekataa kuamini Bwana, wewe nywele zako zilivyokaa na tabia zako unavyoposti mtandaoni na lifestyle yako ya kichawachawa, akasema hujaokoka. Wewe unasema aamini yeye, anisumbui. Nisikilize, watu wakianza kusema kuhusu wokovu wako waka comment negative, ni sauti ya Mungu ya kwamba hautembei na Mungu. Naomba unisikilize, usipuuze sauti ya watu wanapozungumza kuhusu maisha yako. Mlokole kabisa unaiba, mlokole amechukua rushwa. Usiseme mbona ananipangia, mbona mimi siwasemi. Sikiliza, wanakusaidia, ni Mungu anakuonya. Mungu anaweza kutumia hata kinywa cha punda. Balaamu nabii wa Bwana alipopoteza ushirika na Mungu, akaacha kumsikia Mungu. Mungu ili kumuonya, ili kumsaidia, alifungua kinywa cha nani? Cha punda. Anampiga punda, nenda, hataki. Punda akasema, jamani tangu nimeanza kubeba nimewahi kukataa lini amri yako? Punda, wewe huoni kuna malaika pale amesimama na upanga? Punda aliposema, ghafla macho ya Balaamu kwa mara nyingine yakarudisha uwezo wa kuona. Akasema, punda, ni kumbe nilikuwa nakwenda kufuru, kuna kataa nisife. Kumbe nilikuwa nasubiriwa hapa na upanga. Kadhalika kuna watu ambao hamsikii mahubiri, hamsikii maonyo ya neno. Unasoma Biblia unasema Mungu atusaidie, baada ya kuchukua huo msaada ukauishi. Sasa Mungu anachokifanya anakuinulia lipagani limoja, linakuchana na kuambia mambo yako kama yalivyo. Wewe mrokole gani? Umeokoka wapi? Unavaa hivi? Unasema kwani mavazi ndio kuokoka? Ndio tayari washakuchana sasa. Ukitaka kubeba beba, ukitaka acha. Juzi nilikwenda mtandaoni nikamwona rafiki yangu mmoja ni mchungaji, ana kanisa huko Tabora. Ameandika ile habari ya yule binti anayesali kwa Masanja aliyekuwa amewekwa na Masanja kwenye profile yake, kwenye nani, kwenye Facebook nafikiri, akiwa amevaa nguo za kumbana. Watu wakamshambulia kuanzia wapagani hadi warokole. Hapo hakuna kanisa, hapo hakuna kitu. Sasa yale maneno ya watu, watu wanafikiria ya kufanya kazi, yalifanya kazi. Jumapili iliyofuata akaja amepiga zake ndefu mpaka chini. Masanja akamtoa akasema, si unamuona mwanangu amebadilika? Hakubadilishwa na Masanja, alibadilishwa na comment za watu, kwa sababu neno limemshindwa, tukamtengea shetani. Kwa ndugu yangu akawa anasema, si mnaona mna hukumu, si mnaona amebadilika. Na nini na nini. Nikamwambia hakubadilishwa na Masanja wala injili ya Masanja, amebadilishwa na kelele za watu. Watu hata ambao hawajaokoka wanajua mtu aliyeokoka anapaswa avaeje. Si kama unanisikia? Huo ndo ukweli. Yaani kama ukitaka kujificha ukasema unajua kuna suruali za kike na za kiume, wao wanajua suruali zote zinamchora mwanamke. Ni wewe tu unataka kujitetea kwa sababu unaona wenzako wakivaa zile suruali zikakamata tujizi wakapiga picha wamefanya hivi, unaona kama mzigo unaonekana vizuri, na wewe unataka ujiunge kwenye bodi ya wakaguzi. Sasa hiyo ni tamaa yako mwenyewe, usijaribu kujitetea. Mbona mhubiri fulani maarufu anavaa? Ni yeye, yeye sio standard. Standard iko wazi. Wanawake wavae mavazi ya kufanya nini? Ya kuwastiri, ya kuwastai. Hivi unajua kuna nguo huwezi kwenda nayo Ikulu. Mtu anaweza akaenda na kisuruali chake cha jinsi Ikulu, amealikwa dina na rais. Uingii. Kuna nguo uingii nazo Roman Catholic. Wameandika kabisa, wameweka hadi mabango. Yaani wanaweza karuhusu uzini uje kufanya kitubio, lakini swala la kuingia na nguo hii. Sasa nikuulize, kama wao wanafanya vile, vipi hapa? Vipi kwenye wokovu? Vitu vingine unapaswa kujifunza tu, kwa mtini jifunzeni.
Uhitaji andiko. Eti nipe andiko ambalo linasema mwanamke asivae suruali. Nipe andiko. Nipe andiko. Watu wanataka wapewe andiko kabisa, wanasema usivae suruali. Sasa alipo na mimi nipe andiko. Huyo anayesema usivae suruali ndio huyo ambaye anasema ulevi sio sawa. Yeye na suruali yake anamsema mlevi. Na mlevi atakuuliza nipe andiko linalosema usinywe pombe. Sio usilewe, usinywe. Raha usinywe alipo. Kwa maana yake na mlevi naye ajitetee aseme kwa sababu hakuna andiko linasema usinywe. Basi kwa hiyo unaweza ukanywa ili mradi usilewe. Kwa hiyo na mlevi tumsamee sasa, tuhalalishe pombe. Watu wakina Sarumu wanashuhudia hapa wamebadilishwa kutoka kwenye pombe, ni ushahidi ya kwamba pombe sio sawa. Hata kama hakuna andiko linalosema usinywe. Hata kama hakuna sigara andiko linalosema usivute sigara. Alipo Mathayo wala Luka wala Waebrania. Ukiona mtu anatafuta kuacha na nguvu za Mungu zimeshiriki kumsaidia, ni ushahidi ya kwamba Mungu haungi mkono sigara, Mungu haungi mkono pombe, Mungu haungi mkono bangi, ingawa ni mimea aliumba yeye. Sasa ukitaka kila kitu andiko, maana yake uenendi kwa roho, unaenenda kwa andiko, na andiko huua, bali roho wa Mungu huisha. Tunakwenda sawa sawa. Kwa maneno haya, mshirika wa ABC, suruali unapaswa kuivaa ndani ya sketi au ndani ya gauni. Nisikilize mimi. Ndani ya gauni, ndani ya sketi, na iwe labda unasafiri au ni mkesha usiku kuna mbu, lakini nayo ndani ya nini? Na sio kagauni kakuishia hapa alafu suruali ndio ndefu. No, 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 no. Thank you madam. Unavaa ndefu. Gauni ya ile sketi ya kawaida ambayo unavaa peke yake. Unaipiga alafu unaweka suruali ndani kwa ajili ya kuzuia mbu au kwa ajili ya safarini usije ukajianika. Hapo sawa. Lakini nje hapo nisikuone. Unless otherwise wewe ni engineer unavaa overall, haina shida. Ni kazini. Unafanya kazi kwenye nani, labda shirika la ndege, na kuna wakati unakuta mmeshonewa suruali. Huko hatuna shida kwa sababu ni tukio la kikazi na ni mara moja. Sio kwamba wewe kwa hiari yako ndio umeamua kuishi hivyo. Kwa hiyo nakuomba tafadhali. Na ukitaka kujua kwamba mambo ni halisi, mke wangu wakati nakutana naye alikuwa anavaa suruali kabisa, alikuwa anavaa kabisa vizuri tu, ameokoka uokovu wa mjini. Anyway, uokovu sahihi wa kisasa. Sasa tulipokutana, mimi sikumhubiria wala sikuzungumzia suruali. Baada ya kama miezi miwili akasema, samahani, unajua nilikuwa nimekiwaza na jambo nataka nikwambie. Jambo gani? Unajua nimekaa nimewaza sipaswi kuvaa suruali. Mimi sijakukataza. Nini kimetokea sasa? Sijisikii kuvaa suruali. Umesikia mahubiri ya Askofu Kakobe? Sijisikii kuvaa suruali. Sasa unazifanyaje? Nimezichoma. Kwani usingewagawie wengine? Sasa niwagawie ambacho mimi siwezi kuvaa. Nikasema, kumbe ni halisi bwana, Roho Mtakatifu ni halisi. Ukiona mtu anashupaza shingo ni wao tu. Mtu anataka awe mbinguni na awe sister du. Mimi na marafiki ambao wanavaa hadi suruali, kwa hiyo wao na ni wachungaji na watumishi na wengine mnawafahamu. Lakini ile kwamba wanavaa wao haimaanishi sisi tunakubali. Mimi sikubali. Kama ambavyo Makandiwa babangu wa kiroho yuko Zimbabwe, yeye wakati wa ibada mtu akiguswa na neno anaweza akainuka na sadaka yake akatoa. Sio huko mbele kuna vyombo vimewekwa huko katikati. Kwa labda neno la Mungu limekugusa, mtu anakwenda neno anaweka. Mimi huwa ujinga staki, hata kama unafanya na baba yangu wa kiroho. Unajua kwa nini? Sijawahi kuona mahali ambako Yesu alipokuwa akihubiri mtu akainuka akaenda kudondosha sadaka. Sikuona. Sijawahi kuona mahali ambako mitume walikuwa wanahubiri mtu anakuja kuweka nini. Nimeona mahali ambako mitume walikuwa wanahubiri watu wanakuja kutubu. Nimeona mahali ambako mitume walikuwa wanahubiri watu wanasema tufanye nini ili tupate kuokoka. Kwa hiyo kwangu huo ujinga sifanyi, hata kama anafanya baba yangu wa kiroho, na sitakuja kubadilisha baba wa kiroho mpaka Yesu anarudi, lakini kwenye hilo siko naye. Unapaswa kuwa na standard.
Usiwe unapelekwa na mtu, kuwa chini ya mtu au kumfuatilia mtu kusikufanye ukameza kila kitu. Kumbuka mbinguni ni very personal. Utakaposema mbele ya kiti cha enzi itakuwa ni mimi na Bwana, sio mimi na baba yangu wa kiroho tunajieleza. Sio mimi na Pastor Dickson, ni mimi mshirika wa ABC ambaye mchungaji aliniambia ukweli bila kuzunguka. Nimesimama mbele za Bwana kueleza niliuishi au niliukataa. Kwa hiyo hata Joyce Meyer akivaa suruali sio tiketi ya wewe kuvaa suruali. Hata Priscilla Shirer akivaa suruali au Cindy Trimm au Juanita Bynum au mhubiri yote maarufu sio tiketi ya wewe kufanya nini? Hata kama waimbaji wa Emmanuel TV, Emmanuel Singers wa TB Joshua ambaye mimi nampenda, ni mentor wangu, wakivaa suruali na wakaongoza ibada wamevaa suruali, hapa huo upumbavu hatutaki. Nitaheshimu neema iliyoko juu ya TB Joshua, nitafaidika nayo, lakini kwenye suruali hapana. Kwa sababu mimi siri kila kitu, nabeba kizuri. Biblia inasema pimeni vitu vyote, shikeni lililo jema. Kwa hiyo maana yake kuna mtu anaweza akawa, lakini kuna chema chake chukua. Yale ambayo huyaelewi mwachie. Furahia anavyohubiri, anavyofundisha, beba zile nondo, suruali mwachie. Umenielewa vizuri? Huo ndio utaratibu wa watu wenye akili. Watu wanapokuwa wanachimba dhahabu, wanachimba miamba ambayo ndani kuna dhahabu, tena nayo imejichanganya, uwezo ukokota okota kama ilivyo. Ila wanachokifanya, wanakwenda wanaponda yale mawe, yanageuka kuwa small particles za mawe. Wanapitisha kwenye karasha, wanasaga, unakuwa mchanga uliochanganyika na nini? Na dhahabu. Wanapitisha kwenye kuosha, wanabaki na dhahabu peke yake, mchanga wanauacha. Unakuta marundo makubwa ya mchanga. Unajua kwa nini? Hiyo ndo kanuni. Unapaswa kuwa very selective. Umenielewa vizuri? Hallelujah. Sasa utakatifu ndio ambao unakupa uhakika wa nini? Wa ushirika na nani?
Bwana na Mungu.
Kwenye maisha yale yajayo, lakini sasa hivi pia. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu Mungu anawapenda watakatifu walioko duniani.
Yes.
Mungu anawapenda watu gani? Ongea kwa sauti. Fungua Zaburi ya 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3. Nisikilize. Ile kwamba una struggle na jambo moja mawili haimaanishi kwamba huwezi kuwa mtakatifu. Ili mradi moyoni haupendi ile hali. Unasema haya sio maisha yangu, nataka kubadilika. Ni ushahidi wewe ni mtakatifu. Ndio maana hujazoelea. Kondoo ukimpeleka kwenye tope anatoka. Nguruwe ukimpeleka kwenye tope analala. Mmoja anapenda yale mazingira, mwingine hayuko comfortable. Mtu yote ambaye ameokoka kweli, hata kama bado labda ana struggle na uongo, ana struggle na tamaa, ana struggle na hamu ya kitu fulani ambacho sio sawa, huwezi kumkuta anasema ni kawaida. Ni kawaida tu bwana, tusitishane, tumeshaokoka sisi. Huwezi kumkuta hivyo. Utamkuta ndani analia. Utamkuta ndani anasema ni Mungu, msaada uko wapi? Neema ya kunitoa iko wapi? Hiyo ndio ushahidi ya kwamba huyu ni wa mbinguni. Wasio wa mbinguni wako kawaida, wala hawana shida, ni mbuzi. Wanaendelea na maisha yao. Zaburi 16:3 inasemaje?
Watakatifu walioko duniani,
Nisomeni wenyewe wote kwa sauti. 1, 2, 3.
watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Kwa mara ya nyingine kwa sauti kubwa zaidi.
Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Akina mama na mabinti peke yenu.
Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Vijana wa kiume na akina baba.
Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Neno kupendezwa ni neno linalotokana na neno penda. Mzizi ni pendi. Pendi, P-A-N-D. Pendeza. Penda. Hao ndio, kwa lugha nyepesi, hao ndio ninaowapenda. Sio, umenielewa? Mungu anawapenda watu wote, lakini inapokuja issue ya watakatifu, hao ndio walio bora. Kumbuka, nani asiyetaka kuwa bora? Maana kwa lugha nyepesi, hao ndio ambao naweza nikaachilia roho ya ubora juu yao. Hao ndio ambao naweza nikawafanya wawe excellent kwenye kila eneo.
Hao ndo watu ambao ninaweza nikaachilia neema yangu maalum juu yao. Watu gani? Na ukitaka kuona ni kweli, ushahidi upo. Wale wote ambao waliishi maisha matakatifu kwenye Biblia walikuwa na roho ya ubora. Mmoja wa kwanza ni Danieli. Danieli 1:8 aliweka mkataba Danieli. Danieli 1:8 akasemaje? Naye Danieli aliazimia moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi. Aliamua moyoni, na kwa maamuzi yale Mungu alipoona jamaa anamaanisha, walipopewa ile zoezi la kuandaliwa kabla ya kwenda kutumika, wao walijitoa asile chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu. That commitment. Mungu akawapa akili mara 10 zaidi ya wenzao. Danieli 1:17 hadi 20. Mungu akawapa akili mara 10 zaidi ya wenzao, ambayo maana yake kwa lugha nyepesi wote walikuwa level moja wakati wanaingia chuo, wakati wanaingia kwenye mchujo wa kuandaliwa kwa ajili ya position za kiuongozi, watu wote walikuwa na IQ ambazo hazitofautiani sana. Lakini baada ya kujiingiza kwenye mfumo wa kuishi maisha matakatifu, automatically wakajikuta wana akili mara 10 zaidi ya wale walioendelea na maisha ya dhambi. Ndio maana kwenye kitabu cha Mithali 6:32, Mithali 6:32 inasema hivi, azinie na mwanamke hana nini? Kwa hiyo maana yake unaweza ukaelewa mzinzi akili zinaendelea kupungua kadri anavyofanya matukio. Na aliyejitenga na zinaa anaendelea kuwa bora kwa kadri anavyoendelea kutunza mwili wake mbali na zinaa. Dhambi inaondoa utukufu alionao mtu. Dhambi inamfanya mtu aendelee kudidimia na kurudi chini. Kamtafute mtu yoyote aliyekuwa na akili nyingi alafu akaanza kuwa na mambo mengi, ubora wake unapungua, ufanisi unapungua. Mme aliyekuwa na mke mmoja sasa na wanne, hela zote zinagawanywa gawanywa mafungu. Au moyo umegawanywa, akili zimegawanywa, hawezi kuwa excellent kwa kiwango kile kilichokuwa na mtu mmoja mwaminifu. Tunakwenda sawa? Dhambi na tabia ya kupunguza ubora wa akili. Sema kwa sauti, dhambi ina tabia ya kupunguza ubora wa kiakili. Yeah. Kwa hiyo kadri unavyocheza na dhambi, jua kabisa unaendelea kujiporomosha. Unaua IQ ulionayo. Unaua excellence, roho ya ubora. Unaendelea kuwa wa kawaida wa kawaida wa kawaida. Hata walipokuwa mashuleni wale wanafunzi waliokuwa bora walipokuwa wakianza kujihusisha na mapenzi tu, yani dhambi moja tu ya mapenzi, nje ya muda ulikuwa unakuta anaanza kuperform chini ya kiwango. Anaweza kaenda kupata 80 lakini alikuwa ni wa 100. Ila sasa anafaulu kwa 80. Aferi kabisa. Lakini sasa anafaulia zile akili za ziada. Ndivyo dhambi ilivyo sasa. Unapaswa kuichukia dhambi kwa moyo wote, with passion. You must hate sin with passion. Kwa sababu sio rafiki. Sio kitu kizuri. Yaani uhitaji hata eti mchungaji akuone, sijui atajua. Nisikilize. Wewe ukiwa mshirika wa ABC, nisikilize vizuri kila mmoja. Unapojiunga na kanisa hili, wala usiniogope mimi. Mimi sio Mungu. Mimi mwenyewe nahitaji Mungu. Ila nahitaji umuogope Mungu kuliko yeyote. Muogope anayekupa pumzi ya uhai. Muogope ambaye ukifa utasimama mbele yake. Muogope anayeweza kukubariki na kuinua. Wengine wote sisi ni wapiga kelele. Hata kama hakuna mtu anayekuona, una nafasi ya kuangalia pornography na ukajiridhisha. Acha huo uchafu. Una nafasi, binti kaingia 18, usifanye chochote. Kwa nini? Hata kama mchungaji hatakuona, jicho la Bwana liko kila mahali kumwangalia mwema na muovu. Umenisikia vizuri? Hata kama hakuna atakayejua kwamba umeiba hela ya kampuni, jicho la Bwana lipo kila mahali. Neno la Mungu linasema ikiwa wewe ukuwa mwaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayekupa ya kwako mwenyewe? Unafahamu hilo andiko?
Yes.
Luka 16 mstari wa 10 na wa 11. Maandiko yanasema mtu anayeiba kwenye kampuni hata kuja kuwa na kampuni. Hayo ndio maandiko. Mtu anayemwibia bosi wake hatakuja kuwa na zake. Na akiwa nazo atamkamata, uhujumu uchumi zitaisha. Luka 16:10 na kuendelea. Maandiko yanasema ikiwa ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu, Mwingine. Nisikilize, hata kama ni kampuni au ni hela ya serikali, usije kusema ni hela ya serikali hainaga mwenye nayo.